And more than 700 athletes will compete in this year's edition of the Eldoret City Marathon that will be held Sunday this week in Eldoret, Uasin Gishu County. According to the race organizers, the race has been modified by introducing tracking technology for athletes.
Ni mara yangu ya kwanza kwenda katika mbio za kilomita 42 kwa sababu nimekuwa nikikimbia kilomita 21 na kilomita 10 na mbio za nyika, na nitajaribu kutumia ile training yangu ambayo nimekuwa nikifanya hizo muda, na natumai kwamba kulingana na ile experience nimekuwa nayo nitaweza kufanya vyema kesho.
Nashukuru mheshimiwa alituletea hii mbio ya hapa, so tunashukuru sana kwa hii Uasin Gishu.
Mbio itaanza kwenye ile barabara ya Elgeyo Border Road na 7 o'clock tunaanzisha wanawake, alafu 7:30 wanaume, alafu 7:40 tunaanzisha ile 10 kilometer fun run.
If you even go to all the awards that athletes get for other marathons, Eldoret City Marathon is one of the highest paying marathons. And after the ADAK results, we honor them and we pay them through a ceremony.
Mwaka huu tuko tayari kukimbia na nawaeleza wakimbiaji wote wenye wamechukua numbers yao wakuwe huko saa 12, wakuwe kwa start line. Tunaanzia Elgeyo Road.
Eldoret City Marathon ukiangalia iko na chip, ile numbers wamepewa iko na electronic chip, kwamba wakikimbia inawafuata na inaweka kwa katika ina computerized, na sasa wanaweza tumia hiyo chip kuonyesha time yenye wamekimbia, kuweza kuomba waweze kwenda kwa manchi zingine kukimbia.
Kenya Police triumphed with a 2-1 win over Sofapaka in an FKF Premier League match held at the Police Sacco.